Mheshimiwa Aida Khenani.
Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii pia kumshukuru mwenyekiti wangu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kutoa maoni kama Mtanzania, kwa kuonyesha kwamba mambo haya lazima mbele tuangalie, kuna mambo yanaweza kutokea. Ni haki yake kama Mtanzania, kama kiongozi wa chama. Na sisi tunasema tusipotoshe kama wanavyosema huko nje wanapotosha. Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe hakuzungumza juu ya mgawanyo wa Tanganyika na Zanzibar.
Sekunde 30. Sekunde 30 malizia.
Tusipotoshe mambo hayo, Mheshimiwa Spika. Wote wana clip walisikia, wasipotoshe kwa makusudi. Yule ni kiongozi wa chama, anastahili heshima yake kama anavyoheshimu viongozi wengine, na sio lugha zinazotumika humu ndani.
Ebu ngoja ngoja jamani, mimi namlinda mchangiaji. Mheshimiwa Aida hawa wamepotosha. Wewe unaujua ukweli. Hebu sema alichosema ili na wewe kiingie kwenye rekodi kwamba ndicho alichokisema.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Alichozungumzia kwamba kwenye maamuzi haya, kwenye mkataba huu, ni vizuri kuchukua tahadhari. Ni vizuri kuchukua tahadhari. Na tahadhari ni jambo la kawaida. Kabla hujafanya maamuzi lazima uchukue tahadhari.
Mheshimiwa Aida, ngoja ngoja. Waheshimiwa bunge, mimi namlinda. Mheshimiwa Aida, mchango uliokuwa nasema watu wamepotosha wabunge wengine ni kuhusu hoja ya Mheshimiwa Rais kutoka Zanzibar na Mheshimiwa Waziri kutoka Zanzibar. Pale wewe umemsikia nini akisema Mheshimiwa Mbowe? Rekebisha hiyo kwa sababu umesema wamepotosha. Sasa mimi nataka kuelewa kutoka kwako, wewe ulivyomsikia kasemaje hoja hiyo ili taarifa zetu za bunge zikae sawa.
Mheshimiwa Spika alisema inaweza kuleta hisia. Na clip hapa ninayo.
Basi wako sahihi. Amesema yeye kwamba inaweza kuleta hisia.
Hapana, hapana, hapana Mheshimiwa Spika. Hapana, hapana.
Ni kama walivyosema hofu zao. Kwani tumezibishia za wananchi? Si tumefafanua?
Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Aida umesema amesema zinaweza kuleta hisia. Maana yake amesema inaweza kuleta hisia. Hisia zinaweza kuwa zake au za watu wengine. Kwa hivyo yeye ndo kazisema. Kwa hivyo wako sahihi, hawajapotosha alichokisema.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, jambo hili likienda hivyo, jambo hili likienda hivyo si sawa.
Mheshimiwa Aida, ujue unaposisitiza nitakwambia ufungue kwenye simu tumsikie alichosema.
Niko tayari kufungua.
Fungua. Fungua. Waheshimiwa bunge, wakati anaendelea kutafuta, kaa tu mheshimiwa, tafuta taratibu, wala hasina haraka.
Sasa hivi tu hapa Mheshimiwa Spika, wala
Wakati tunasubiri ili tusipoteze muda, nimeletewa wale waliochangia. Kama nilivyokuwa nimesema nataka kutenda haki. Mheshimiwa Chamriho amechangia mara moja, Mheshimiwa Mnyeti mara tatu, Mheshimiwa Agnes Matthew Marwa mara mbili, Mheshimiwa Kigwangalla hajachangia kabisa. Kwa hiyo katika orodha hii tunaweza kuchangiwa na Mheshimiwa Chamriho na Mheshimiwa Kigwangalla. Mheshimiwa Dr. Leonard Chamriho, au umeshaipata?
iko tayari.
Haya, tuweke. Shusha hiyo maiki alafu weka.
Sasa nyie kama msikii, sikiliza.
Weka sehemu hapo ya maiki. Kama mimi ninavyozungumza tutaisikia. Sio hapo unapoweka maiki, unakozungumzia wewe huko.
Tunawaletea uchambuzi wa awali wa mkataba wa ushirikiano kwa ajili ya uendeshaji na uboreshaji wa bandari Tanzania kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Dubai.
Sasa tupeleke kwenye hoja yake kuhusu rais kutoka Zanzibar.
Wote mtatambua kwamba
Usituwekee yote, hatuwezi kuwa na huo muda. Wewe tutafutie kwenye hoja yako uliosema wabunge wamepotosha, kwenye hoja yake ya kuhusu rais kutoka Zanzibar na waziri kutoka Zanzibar. Itafute tu taratibu, mimi nimekupa muda. Itafute tu taratibu.